Karibu sana mwanamichezo, hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo kila siku ya Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kuletea taarifa za kimichezo na vile ambavyo natamani kusikia kwenye tasnia ya michezo Tanzania na pia nje ya mipaka ya Tanzania. Pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza, basi huwa tunakujuza kama ilivyo kazi yetu ya kila siku. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Leo tunazungumza kuhusiana na rekodi ya klabu ya Simba ambayo imewekwa. Wengi wamekaa kimya, wengi hawajalizungumzia hili na wengi bado hawajapata ufahamu wa kung'amua hichi ambacho kimetokea sasa. Kumaliza na idadi ya magoli 47 kwa michezo 19 ni rekodi ambayo Simba wameiweka, na niko hapa na Ramadhani Mbwaduke. Lengo ni kupata tathmini na chambuzi ya kinifu kwenye hichi ambacho Simba wamekifanya. Tutapata takwimu hapa, tutapata athari chanya pamoja na hasi kwa ile ambayo limetokea kwa klabu ya Simba pamoja na Yanga na Azam FC. Hawa ndio vinara wa mabao kwa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa tulivyomaliza mwaka 2022 na kuingia mwaka huu mpya 2023. Nikupe habari nyingine nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapodhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika usiokuwa na longolongo yoyote ile. Tuko pia hapa na Silent Ocean, Simba wa bahari. Hawa wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja moja kwa moja Tanzania kwa uhakika na uaminifu uliotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Achimwene Safari pia tuko nao wataalamu wa safari za ardhini, mabasi yao tunayaita ni ndege za ardhini. Hawa ni safari za Dar kwenda Mbeya, ofisi zao ziko Dar es Salaam, ziko pia Mbeya. Fika hapo kwa ajili ya huduma za Achimwene Safari. Tuzungumze na Ramadhani Mbwaduke, tuna vingi vya kufahamu kwenye mahojiano haya. Karibu bana Ramadhani, kwanza nataka kufahamu hali yako ikoje?
Bwana Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na mimi na nyinyi pia mjambo.
Lazima tumeona mwaka 2023 na wewe pia umeona, hongera.
Shukran, nawe pia.
Asante.
Yeah.
Kubwa leo nilitamani tuzungumze kuhusiana na mwaka 2022. Tumeumalizaje kitakwimu kwenye ligi kuu Tanzania bara? Nataka kufahamu hilo kwa timu ambazo zimemaliza na magoli mengi, timu ambazo zimepoteza michezo michache na takwimu kiujumla.
Kiujumla sana sana kwa sababu umenistukiza sana. Lakini kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ligi kuu Tanzania bara inaendelea kwenda vizuri chini ya uwekezaji ambao kila mmoja anatambua, Azam Media na washirika wengineo kina NBC na klabu pia zina udhamini mbalimbali binafsi. Vyote hivi kwa pamoja vimefanya ligi kuu iendelee kuwa na mvuto. Tunajua kuna jitihada kubwa zimekuwa zikifanyika hapo kabla, lakini kwa msimu huu mambo yanaonekana kama yamekuwa mazuri zaidi kwa klabu. Shida haziwezi kuisha kwa pamoja katika klabu kwa sababu ni taasisi kubwa na uendeshaji wa klabu una changamoto nyingi. Lakini viongozi wa hizi klabu kwa kupata support ya kutosha kutoka kwa wadhamini wa ligi kuu, wadhamini wa binafsi kama nilivyosema, mambo yanaelekea kuwa mazuri. Kuna mambo ya kuvutia katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaweza kusema katika mwaka huu wa 2023 pengine kile ambacho tumekiona mpaka sasa katika mzunguko wa 19, tuseme raundi ya 19, si ndio mzunguko? Maana mzunguko wa pili, raundi ya 19, sijui tunaikaje, lakini ni kwamba inaendelea vizuri, si haba.
Upande wa timu ambazo zimefunga magoli mengi mpaka sasa Simba anaongoza. Tulivyomaliza mwaka 2022 ana takriban magoli 47. Hili sio jambo la kawaida wala sio jambo la kukalia kimya. Nataka tupate tathmini hapo ya kinifu kuanzia Simba ambaye anaongoza na ambaye anamfuatia ni Young Africans akiwa na magoli 37.
Ni kweli hilo unalolisema, na kimsingi umezungumza kitu cha msingi. Ukiangalia timu za juu zile zinatoa picha halisi ya ligi inaendaje. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi. Simba wana magoli 47 mpaka sasa, ina maana ndo waliofunga magoli mengi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Magoli 47, lakini wameruhusu mabao 10. Vinara wa ligi kwa maana ya Yanga wana pointi 50, magoli 37, wameruhusu 10. Lakini si hiyo tu, kuna Azam. Azam nao na magoli 33, si ndio? Ya, lakini wana pointi 40. Sasa kwa hizi tu haraka haraka ukiziangalia ambazo ndio zinaongoza ligi pale, ukitoka Azam unafuatia Singida Big Stars, wapya kabisa wamepanda msimu huu, ni timu mpya lakini nayo inafanya vizuri, lakini inafuatia Namungo iko nafasi ya 5 inafanya vizuri. Lakini tukiangalia Yanga kwa mfano, Yanga pointi zao 50 katika mechi hizi 19, maana yake ni performance nzuri sana, kwa sababu maana yake wamefungwa moja pekee mpaka sasa, na hii moja pekee waliofungwa maana yake inaashiria muendelezo tu wa ile unbeaten run iliyoharibiwa na Ihefu. Lakini ukiangalia kwa ujumla si matokeo mabaya, kwa sababu Mpaka mechi ya mwisho anacheza. Maana ile ni mechi ya 56 kutoka mara ya mwisho alipofungwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kama unakumbuka vizuri, walifungwa na 1-0 na Azam, bao alifunga Prince Dube. Tangu hapo baada ya kufungwa katika msimu ule wa 2020-21 wakacheza mechi 7 mpaka kumaliza msimu ule. Katika mechi 7 zile walishinda 5, walitoa sare 2, walifunga magoli 11, waliruhusu magoli 4. Baada ya hapo wakacheza mechi 30 za msimu wa 21-22. Mechi 30 walishinda 22, sare 8. Sawa. Magoli wakawa wamefunga 49, wameruhusu 8. Baada ya hapo tuko msimu huu. Kwa hiyo ina maana msimu huu katika mechi 19 wamefungwa na Ihefu, maana yake bado wana rekodi sio mbaya, kwa sababu ina maana yake ni mechi 56, lakini still wamefungwa mechi moja tu. Na magoli sasa yameongezeka kwa sababu kama yalikuwa magoli 11 kama unakumbuka kwa 4 ule msimu wa 2021, alafu magoli 49 kwa 11, maana hapo unapata magoli 60 hapo ya kufunga. Alafu na msimu huu ambao wana magoli 37 wameruhusu magoli 10, maana hapo unajikuta Yanga wana magoli 97 katika mechi 56. Umeshaona? Ambao ni mabao mengi ya kufungwa. Tutachukua 4 jumlisha 8 utapata 12, jumlisha 10 ya msimu huu utapata 22. Kwa hiyo ina maana magoli 97 ya kufunga, wameruhusu magoli 22. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo inaenda kwenye kasi nzuri. Lakini sio hiyo tu, mfungaji anayeongoza kwa magoli kwa mabao Yanga ndiye anayeongoza pia katika msimamo wa wafungaji mpaka sasa ligi kuu. Fiston Kalala Mayele ana magoli 14. Msimu uliopita alifunga magoli 16. Nadhani nilizungumza siku moja na kina Jeni hapa, tunakumbusha tu. Maana yake katika mechi zilizobaki 11 anahitaji mabao mawili tu kufikia magoli aliyofunga katika mechi 30 za msimu uliopita. Akifunga matatu anamfikia George Mpole alikuwa amefunga magoli 17 msimu uliopita. Sasa hivi yupo Saint Eloi Lupopo ya Kongo. Lakini maana yake akifunga magoli matatu tayari ashafikia msimu uliopita. Hapo maana yake inaonyesha kabisa mwenendo chanya wa ligi. Lakini sio hilo tu. Itazame kwa Simba, naruka kidogo naenda Azam afu tarudi Simba ya pili. Azam msimu uliopita mpaka mechi ya 19 walikuwa na pointi 28 tu. Wamefunga magoli, nakumbuka wamefunga magoli 23. Was it 23? Yes, 23, wameruhusu magoli 16 msimu uliopita kufikia mechi ya 19 Azam. Leo hii hapa tunapozungumza Azam tayari wana magoli 33 wamefunga kutoka magoli 23 ya msimu uliopita. Pointi wanazo 40, zilikuwa pointi 28. Maana yake kama ni nyongeza hapo ya pointi, maana yake mechi hizi 19 zimeongezeka pointi 12 kulinganisha na msimu uliopita. Maana yake Azam hii ya kina Kipre Junior, kina Tape Dinho, kina Sopu, kina Lianga, Akaminko katikati na wengineo nyuma huko kina Amoa wanaendelea kama kawaida na kipa wao ambaye amekuwa akisemwa semwa changamoto, lakini still ni kwamba Azam hii imeimprove. Ukiangalia hapo point kutoka 28 mpaka 40, maana kuna nyongeza point 12. Ukiziweka kwenye ukokotozi hapo ukachukua 12 kwa 28, increment ya asilimia 43 around ya performance. Kwa hiyo big up Azam, manake ya tatu imeongezeka performance. Simba mpaka dakika hiyo wana pointi 44. Si ndio? Lakini kubwa kuliko yote mabao. Simba sasa hivi wana mabao 47. Haya mabao 47, kwa kukumbusha tu watu, kwa mechi 19 hajawahi kufungwa na timu yoyote tangu 2010 mimi nimeangalia.
Kwa mechi 19.
Yaani kufikia mechi ya 19 hakuna timu imewahi kufunga magoli 47 kwa mechi 19. Ili wafuatiliaji wa ligi kuu, ili wapenzi wa Simba baadhi, maana kila mara nazungumza wamekuwa wakiipa changamoto timu yao kana kwamba unajua mbele iko vizuri, unajua, lakini takwimu zinazungumza tofauti. Inawezekana wako sahihi, wana wasiwasi na striking force ya Simba, wana wasiwasi sijui Simba yao nini, lakini takwimu zinawaumbua hao wanaoisema vibaya Simba kuhusu striking force. Sawa, benchi la ufundi, uongozi wa Simba unaweza ukaongeza nguvu hapo kwa ajili ya kile wanachotarajia wenyewe katika michuano ya kimataifa na ligi pia. Lakini mpaka sasa kwenye ligi na michuano ya kimataifa Simba hii inafanya ambayo haijawahi kufanywa tangu 2010. Maana mimi ndo msimu ambao nimeangalia mpaka huu hamna timu imefunga goli 47 katika mechi 19. Kwa kuwakumbushia, kila mara watu wanapenda kuchukua kipimo, Simba zile zilizofika robo finali Champions League ya Afrika Nazungumzia Simba ya kina Miquissone, nazungumzia Simba ya Chama, Simba ya Mugalu, Simba ya Boko, Simba ya kina Shabalala, Pasco Wawa, Tadeo Lwanga. Hii ilikuwa bora sana, watu wanaikumbuka sana. Juzi tu hapa 2020, msimu wa 2021 ambayo ilifika mpaka robo finali ligi ya mabingwa Afrika, ikatolewa na Kaizer Chiefs kwa kufungwa 4-0 away. Nyumbani ikashinda 3-0, iliupiga mwingi sana, ikapoteza asilimia 63, ikapiga mashuti 32 golini, amini 32, 10 on target, wakafunga magoli matatu. Walijikosesha wenyewe kuweka rekodi ya kufuzu nusu finali kwa sababu nafasi clear chances nyingi walizipata walizikosa. Mtu kama Mugalu siku hiyo katika mechi ile hakuamka vizuri, na wengineo, sio yeye peke yake. Kwa hiyo Simba wanaiwaza sana Simba ile iliyochangamka kuanzia mstari wa kati pale. Kina Miquissone, uelewano na Chama na yeyote anayepangwa pale kati, kwa maana Boko, Kagere, Mugalu. Nasema yeyote kwa sababu katika msimu ule top scorers alikuja kuwa Boko magoli 16, wa pili alikuwa Mugalu magoli 15, wa tatu alikuwa Prince Dube magoli 14, alafu alifuatia Kagere na magoli 13. Kwa hiyo ina maana wote watatu wa Simba walikuwemo katika top scorers walifanya vizuri. Kwa ndio maana nasema yote alikuwa kipangwa. Simba ile mpaka mechi ya 19 imefunga goli 45. Hii ambayo nasema sijui striker wabovu ana goli 47. Ile ndo Simba yenye magoli mengi kuliko ilikuwa. Maana msimu ule mwisho Simba ilimaliza magoli 78. Lakini kila saa mimi nawatetea Simba mpango wake wa kushambulia. Sisi haimwangalii mtu mmoja, wanaenda as a team, wanafunga kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka katikati, na magoli 47. Kwa kuongezea zaidi hapa ni kwamba fuatilia ligi hiyo tangu 2010, timu zilizowahi kufunga goli 47 ligi nzima, yani kuanzia mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Nimesema kwa ujumla kuanzia 2010 kwa sababu hapa katikati zimebadilika timu. Kumekuwa na ligi imechezwa mechi 12, amini mechi 22 kwa sababu timu zilikuwa 12, ipo ligi ishachezwa hivyo. Katikati hapa ishachezwa ligi sana tu mechi 26 za msimu kwa sababu timu zilikuwa 14. Ishachezwa mechi 34 kwa sababu timu zilikuwa 18, ishachezwa mechi 38 kwa sababu timu zilikuwa 20, na ishachezwa mechi 30 zikiwa timu 16 kama sasa. Zote hizo hakuna timu ukiondoa Simba, Yanga na Azam zilizowahi kufunga magoli 47 kwa ligi nzima. Kukuonyesha magoli 47 ni mengi kiasi gani. Na sio tu Tanzania, tutoke basi. Kigezo kizuri kipi ukizungumzia ligi? Tuzungumzie ligi bora Afrika namba 1 ni Botola. Morocco, ligi kuu ya Morocco. Nenda Morocco kuanzia 2010 mpaka hapa sasa. Wao kule wana mechi 30 30 kila msimu. Muda mrefu wao wana timu 16. Hawajabadilika badilika. Hakuna timu zilizofunga magoli 47 ligi nzima isipokuwa tatu. Raja, Wydad na Difaa El Jadida mara moja imewahi kufunga goli 48 mwaka 2017 18, akiwemo kina Simon Msuva ndo aliwezesha Jadida kufikisha goli 48 kwa msimu mzima yenye mechi 30. Na ndio maana Msuva akamchukua Wydad kutokana na msimu bora sana alionyesha, si ndio? Yaani nataka kuonyesha kwamba goli 47 sio ndogo.
Kuelewa?
Au Wydad na Raja wenyewe katika misimu kuanzia 2010 kuna misimu minne hawakuwahi kufikisha hizo goli 47 ligi nzima. Mwingine atasema sasa unataja ligi bora huko watu viwango, basi tuchukue ligi ambayo ya chini kuliko. Ya chini kuliko kwa viwango vya CAF mpaka sasa ni ligi namba 28 ambazo zipo ligi ya Benin namba 28, Ghana namba 28. Kwa kukumbusha Hussein na watazamaji wako ni kwamba ligi ili ingie katika viwango ukaweka position hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, lazima iwe na pointi katika misimu mitano mfululizo iliyopita ya michuano ya CAF. Kwa hiyo mpaka sasa ligi Afrika zenye pointi walau ziingie kwenye hizo ranks ziko 28. Ya kwanza kabisa Morocco, ya 28 make Tanzania ni ya 9, ya 28 zipo timu nchi tatu ambazo ni Benini, kuna na Ghana pia. Sasa Ghana ukiangalia tangu 2010, maana nimetoka kutaja ligi bora magoli yanafungwaje 47 ni shida kuyapata. Na kuja kwenye ligi ambayo ni ya 28 kwenye viwango ambayo ni ya mwisho kwa vigezo vya CAF. Haimaanishi ni ya mwisho kwa ubora sana, isipokuwa kuna nyingine hazina sifa hata ya kuingia katika hiyo 28. Sawa. Sasa yenyewe timu pekee ambazo zimewahi kufunga magoli 47 kwa msimu zimefika kwa 47 ni mbili tu, ambazo ni msimu uliopita Asante Kotoko. Asante Kotoko msimu uliopita walifikisha Goli 52. Msimu wa nyuma yake kuna timu inaitwa Ashanti ilifikisha goli 50. Hii Asante Kotoko imefikisha goli 52 ikawa bingwa msimu uliopita. Msimu wa nyuma yake Ashanti ilifikisha goli 50, lakini gharama zake ilikuwa ya 9 kwenye msimamo. Ligi yao inakumbuka inacheza mechi 34 kwa sababu kuna timu 18. Lakini pamoja kwamba ni mechi ni nyingi 34, ligi ya Ghana ukiachia hizi nilizokuambia mbili kwa misimu miwili. Yaani msimu uliopita Asante Kotoko amefunga 52, msimu wa nyuma yake timu moja tu imefikisha goli 48 ambayo ni amini goli 50 ambayo ni Ashanti. Baada hapo nenda kote hamna aliyewahi kufunga goli 47, sijui unanielewa?
Unaelewa?
Na wao wana mechi nyingi 34 kwa msimu kwa sababu wana timu 18, hakuna aliyewahi kufunga goli 47. Ndio maana sasa nikikwambia Tanzania ambao ni ligi bora namba 9 Afrika, kama Simba mechi ya 19 anafunga goli 47, unaweza ukaona kwamba goli 47 ni nyingi kiasi gani, kwa sababu hata kwa Tanzania hii hakuna timu mechi 19 imefikisha goli 47. Lakini msimu mzima timu zilizowahi kufikisha goli 47 tatu tu, ambazo ni Yanga, Simba, Azam. Lakini Yanga, Simba, Azam zenye hizi sio kwamba misimu yote imewahi kufikisha goli 47. Kuna msimu Simba, Yanga, Azam zenyewe hazikuwahi kufikisha goli 47 kwa msimu mzima, kwa kuonyesha kama ni goli nyingi, si ndio? Lakini all in all ni kwamba kinachoendelea kinaleta raha na burudani kwa mashabiki wanaofuatilia ligi kuu ya Tanzania Bara. Lakini pia matokeo haya mazuri kwenye chart ukiangalia, kwa sababu Simba pamoja na yote ya pili kwenye msimamo. Sasa hii ina faida na hasara kimataifa. Kimataifa ni wake up call kwa wapinzani wa Simba na Yanga katika michuano ya CAF, kwa sababu kwa wote wana monitor mwenendo wa ligi, kila mpinzani anamwangalia mpinzani wake ana perform vipi. Maana yake Raja Casablanca ya Morocco inafuatilia ligi kuu ya Tanzania Bara, Horoya wanafuatilia ligi kuu ya Tanzania Bara, si ndio? Horoya maana Simba wako na Raja, wako na Horoya, wengine nani?
Uko Vipers.
Vipers ya Uganda, wote wanafuatilia. Maana yake hii performance ya Simba kwenye kufunga magoli, staili yao ya kufunga ambayo ina tofauti tofauti. Mtu kama nani Pili ana magoli 10, Boko ana 9, Sako sijui ana 5. Hizo assist hizo Chama katika magoli yao 47 ameshiriki sasa kwa ujumla, yani assist, pre assist na magoli ya kufunga ameshiriki magoli 28. Nao wanajipanga, wanakuja kuwadhibiti vipi? Simba kwenye michuano ya kimataifa so far ina 100% performance. Haijawahi tokea. Yaani mechi mbili imeshinda zote home and away. So alicheza na Nyasa Big Bullets kule 2-0, hapa 2-0. Wakacheza na Diagosto kule 3-1, hapa 1-0. Ni 100-100. Simba ishawahi kushinda away mbili mwaka 2018 19. Amini 18 19 iliwafunga Mbabane mara moja tu. Msimu wa 20 21 iliwafunga Plateau, lakini pia kuna timu nyingine iliifunga, yani ukiondoa wale wa Nigeria, nadhani Platinum. Yani kuna ilishinda mara mbili somewhere. Na msimu ule pia iliwahi kushinda pia na katika 2021 iliwahi kufunga AS Vita. Kwa hiyo hii inavyoshinda away inashinda nyumbani 100-100, nayo ni kigezo kingine. Kwa hiyo Simba kwa sababu ya hii ijipange, itapata upinzani kidogo mkali, kwa sababu watu wanaangalia wanachukulia ni timu ambayo ni bora sana. Lakini nao wanaiponza Yanga kwa sababu wakati wanaiona Simba sasa hivi tunazungumza ya 12 kwa ubora barani Afrika, lakini Simba hii kwenye ligi yake msimu uliopita imepitwa point 13 na Yanga, maana Yanga amemaliza point 74, Simba 61. Yanga unbeaten. Msimu huu bado haijafika kwenye mechi, maana mwezi wa pili sio mbali, lakini so far imepitwa point 6. Maana yake Yanga nao wajipange, kwa sababu wanaona kama Simba hii kali kwenye michuano ya CAF, lakini nchini kwao kwenye msimamo inaonekana Yanga ni zaidi. Kwenye msimu uliopita inaonekana Yanga ni zaidi. Maana Yanga itakuwa noma. Yanga nao watakaziwa. Nao wajipange dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ni namba 8 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ina pointi 30.5 kwenye kundi lao lile. Wale wengine wote tunazungumzia AS Real Bamako, tunazungumzia US Monastir, wale wote kwenye viwango vya CAF ni namba 48 kama Yanga, wana pointi 2.5. Kwa hiyo ukiondoa TP Mazembe ya 8 kwa ubora barani Afrika na pointi 30.5, zilizobaki zote zina pointi 2.5, ni za 48 kwa ubora barani Afrika, wamekutana. Kwa hiyo nao Yanga wajipange kwa sababu wanaonekana wako moto sana.
Simba nao wajipange kwa sababu ile nilosema. Na Simba uzuri wake Afrika nzima, maki nimeongezea zaidi kwa sababu zote ndio ligi yetu hii. Simba Afrika nzima wanazidiwa na timu 11. Katika hizo 11, tatu ziko Misri. Hizo nakutajia majina, ukiona timu sijaitaja ujue haifikii Simba.
Kwa majina naomba nitajie.
Imepitwa vibaya mno. Misri kuna timu kule inaitwa Al Ahly, kuna timu inaitwa Zamalek, kuna timu inaitwa Pyramid. Tatu hizo. Timu yoyote Misri kama sijaitaja hapa haifikii Simba. Simba ni kubwa kwa ubora Afrika kuliko yenyewe ambayo sijaitaja ya Misri. Tukitoka hapo najua unazijua za Misri. Taja yoyote kama sio katika hizi tatu haifikii Simba. Tukitoka hapo Morocco. Morocco kuna Wydad, kuna Raja, kuna Berkane. Kama sijataja timu yoyote haifikii Simba, ikiwemo aloenda Venjabrock ambaye baadaye akaondoka. Zote za alikuwa anachezea Msuva kabla kwenda Wydad, Difal Jadid. Yoyote ya Morocco ukihitaji haifikii Simba. Tunatoka hapo tunaenda Algeria. Algeria kuna timu inaitwa CR Belouizdad. Hii imeizidi Simba kwa pointi moja. Katika viwango Simba sinasema ya 12. Ya 11 ni hiyo CR Belouizdad. Ina pointi 26, Simba ina pointi 25. Kwa Algeria moja. Zingine zote za Algeria ukizitaja ambazo sio CR Belouizdad hazifikii Simba kwa ubora. Ukitoka hapo nenda Tunisia. Tunisia kuna Esperance de Tunis. Ukiondoa hiyo nyingine zote zitaje haifikii Simba za Tunisia. Kwa hiyo tumefika timu ngapi hizo? 3 3 6, yani Misri 3, Morocco 6, 3 6, Tunisia 1 7, Algeria 1 8. Tukitoka hapo ondoka kabisa huko kaskazini, hamna timu nyingine inafikia Simba ukiondoa hizo. Tunakuja South Africa. South Africa timu moja tu inaitwa Mamelodi. Nyingine zote ukizitaja hazifikii Simba.
Hapo kuna Kaizer Chiefs, kuna Orlando.
Kaizer Chiefs, Orlando, sijui Amazulu, sijui wote hakuna inaifikia Simba kwa ubora, kwa viwango vya kafu, sio mimi. Ukitaka pointi nitakutajia zote hizo. Ukitoka hapo utaenda Angola. Kuna Petro Atletico ndio inayozidi Simba, hamna nyingine. Ukitoka hapo Kongo. Kongo kuna TP Mazembe. Ukiondoa hiyo hamna timu nyingine Afrika nzima. Kwa hiyo timu yote unaifikiria kichwani mwako sio hizi nilizozitaja hazifikii Simba kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo ina haki ya kufunga magoli mengi, kuendelea kupambana na Yanga. Na Yanga inaendelea kuinogesha ligi yetu. Isipokuwa lazima tuamshe Yanga. Kama kweli wanataka kutetea ubingwa wao, wakaze hapa, ligi haijaisha. Kwa sababu gani? Mwaka 2018 19, kwa kukumbusha tu, kufikia mechi ya 18 Yanga walikuwa na pointi 50, wanaongoza ligi. Simba ilikuwa ya pili ina pointi 45 kufikia mechi ya 18. Mwisho wa msimu Simba bingwa alimaliza na pointi 93.
Tuweke sawa hapo. Umeniacha kidogo, tuweke sawa na ambaye anatazama pia elewe.
Nasema hivi, Yanga moto wake wakaze, waendelee hivi hivi kama kweli wanataka kutetea ubingwa kama msimu uliopita, kwa sababu wakizubaa tu Simba wanaweza kupindua meza. Ishai kutokea msimu 2018 19 Yanga chini ya Zahera, Papa Zahera, Simba ya kina Okwi, Boko, Kagere, Zana Kulibali, Asante Kwasi, nani, kuna akina Niyonzima, wote walikuwa kufikia mechi ya 18 wana pointi 45 Simba, Yanga na pointi 50. Lakini mwisho wa msimu Simba walimaliza mabingwa wana pointi 93, Yanga walimaliza wana pointi 86.
Kwenye msimu huo
Msimu huo 18 19.
viporo havikuleta athari yote hapo.
Inaweza ikawa viporo sehemu ya, lakini mwisho wa siku ligi kisha hatuhesabu swala la viporo. Viporo wewe kama timu yako una uwezo, viporo hata ukiwa navyo 8 huwezi kushinda. Kama unaweza unaweza, kama huwezi huwezi. Na kukuonyesha kwamba Yanga ilikuwa bora, Simba ilikuwa bora zaidi msimu ule. Simba hiyo ndo kwa mara ya kwanza ilifika robo finali katika miaka ya karibuni, yani katika ligi ya mabingwa Afrika. Ukitafuta robo finali nyingine, michuano ilikuwa itwi ligi ya mabingwa, labda utataja ligi ilikuwa inaitwa klabu bingwa Afrika. Ligi ya mabingwa Simba kufika robo 2018 19 ndo hii. Yes. Kwa hapa nimejaribu kukumbusha tu, lakini all in all swali lako lilikuwa jepesi kabisa kuhusu mwenendo wa ligi katika msimu mpya 2023, mwaka mpya. Unaenda vizuri na records ulitaka nadhani hizo umeshiba.
Sawa, nimeshiba na nataka kuna kitu tukumbushie watazamaji hapo. Umesema timu kumaliza na magoli 47 kwa michezo 19 Tanzania. Mara mwisho ilikuwa mwaka gani?
Sijawahi kuona katika kuanzia 2010. Mimi research yangu, desk research, nimefanya desk research kwa kuangalia misimamo, majedwali yale msimu unavyoisha. Sijaona. Hii ndo mara ya kwanza, ni rekodi.
Hujaona tangia msimu gani?
Sijaona tangu 2010. Yaani 2010 kuna moja, kuna moja, kuna mbili, kuna mbili, kuna tatu, kuna tatu, kuna nne, kuna nne, kuna nne. Nikakwambia huko kote misimu ilikuwa na idadi ya mechi tofauti, lakini unaposema 19, hata msimu wote ule una mechi 19. Hakuna iliwahi kuwa na goli 47 kufikia mechi ya 19. Alafu nikakuongezea kukuonyesha kwamba goli 47 nyingi. Misimu yote hiyo, ligi nzima sasa sizungumzii mechi 19, zilizowahi kufikisha goli 47 ni Yanga, Simba na Azam, ambazo nazo kuna baadhi ya misimu hazikufika hata goli 47 ligi nzima.
Sawa.
Alafu nikakutajia mfano wa Morocco na kukumbusha.
Nimekuelewa.
Kule ni Wydad na Raja tu pamoja na Difaa Al Jadida ilifanya mara moja 2017 18 na haikuwa bingwa, ilimaliza ya sita, lakini ilitimiza goli 48 ya Msuva, hamna nyingine. Nikakwambia Ghana, amini, nikakwambia kuna nchi nimekutajia hapa kwa sababu no, nilikutajia kuna Ghana. Ghana nao ni timu mbili tu, Asante Kotoko lakini pamoja na Ashanti. Ashanti ilimaliza na goli 50 msimu kabla msimu uliopita, lakini ilimaliza ya tisa. Asante Kotoko msimu uliopita ilitimiza goli 52, ilikuwa bingwa. Ghana yenyewe lakini mechi zao nyingi kwa sababu wanacheza mechi 34, lakini bado msimu mzima kuanzia 2010 hakuna iliyowahi kutimiza goli 47. Zamalek, ngoja nikupe mfano mwisho. Zamalek ni mabingwa wa Misri msimu uliopita. Kufikia mechi ya 19 msimu uliopita wamefunga goli 35. Zamalek ya Misri. Yaani najaribu kuonyesha sasa kuna ligi bora namba 1 ya Afrika, nimekutajia Botola, mwingine atasema ah, hizo ligi bora wafungani sana. Nimekutajia ligi bora namba 28 ambao kwa mujibu wa CAF ni mkiani kwa zenye pointi ambayo ni Ghana. Ghana, Benin namba 28. Nimekutajia Ghana. Hazifungwi goli 47 kirahisi rahisi. Tukaja Tanzania, nimekuambia tangu 2010 bado watazamaji wako hawajaelewa tu hapo.
Wameelewa na mimi mwenyewe pia nimeelewa. Yeah. Ramadhan, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nimefurahi kusikia ambacho umekisema. Sio watu wengi ama wana michezo wengi Tanzania wanaweza kung'amua ambacho wewe umetuelezea.
Ni msingi na tuwakumbushe wawe wakitaka kuwahukumu wachezaji wetu, timu zetu, wakati mwingine wanawaonea, wafanye hizi analysis, wawe nazo data, alafu waanze kuzungumza. Yaani wakati mwingine unahukumu unashangaa, ah, sasa huyu kwa mfano mtu anakuambia Simba bwana, tatizo bwana kwenye kushambulia bwana. Jamani, kushambulia timu yenye sifa hizi, labda waongezee tu, kuna baadhi ya mechi utategemea mshambuliaji wa kati, lakini Simba inafunga maeneo mengi na wameongeza Ntibazonkiza ambaye kaanza tu ana hat-trick ana assist. Maana yake ni balaa lingine kwa wapinzani. Kwa hiyo ni inaonyesha ubora wa ligi, kwa sababu ya Simba tunasema yafunga magoli haya, lakini ukiangalia kwenye msimamo wameachwa kwa pointi na Yanga, si ndio?
Okay, sawa.
Pointi 6 na msimu uliopita wameachwa pointi 13. Yote ikuonyesha kwamba ligi tunakokwenda ina mvuto zaidi. Na Azam nimekwambia msimu uliopita mechi ya 19 wana pointi 28, leo hii wana pointi 40. Kwa hiyo Kalima Ngonga Ongala na kikosi chake so far so good.
Sawa. Nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana. Yeah.
Uliotoka kumtazama hapo ni Ramadhani Mbwaduke, mchambuzi kutoka Azam TV, mchambuzi wa mpira. Na tumezungumza mengi kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa, mwaka 2022 ambao tumeumaliza. Kwa sasa tuko mwaka 2023. Kubwa ilikuwa ni timu ambazo zimemaliza kwa idadi kubwa ya magoli na rekodi ambayo Simba wameiweka kwa kufikisha magoli 47 kwa michezo takriban 19 pekee. Umemsikia hapa Ramadhani akikudadavulia kweli kweli kwamba tangia mwaka 2010 mpaka kufika mwaka huu 2023 hakuna timu ambayo imewahi kufanya hivyo ligi kuu Tanzania bara, na huko ambako pia ametolea mifano kwenye ligi bora kama ya Morocco, Misri na ligi zile dhaifu kama Ghana na kwengineko kwingi. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Habari nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapodhamini mnono na Johnson Traders. Tuko pia na Merere Sportswear, wao ni wauzaji na wasambazaji vifaa vya kimichezo bora na vyenye uhakika kweli kweli. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020. Kwa heri.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.